Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alqaili fi kitabihi almubin: Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Amma ba'd. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun. Waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun. Waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Amin. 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 Neno limetajwa kubwa. Sheikh Omar mimi kaka yangu, mimi nahudhuria darasani miongoni mwa wanafunzi niliowakuta wakongwe. Sheikh Omar yeye mwanafunzi mwandamizi wa Sheikh Muharram, wakati mimi naingia darasani. Sheikh Omar ni kaka yetu aliyetulea katika mazingira hayo ya kielimu. Ni kanuni tu na taratibu za Waislamu walizozirithi kutoka kwa kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kuwa mtu anapendelea jambo fulani na yeye alisikie linavyotoka kwa mwenziwe. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na wanafunzi wake, kwa maana ya masahaba, akawaambia, hebu mmoja wenu anisomee Qur'an. Walipata tabu mno na wakamuuliza, tukusomee sisi wakati ili tuisikie kwanza inatoka kwenye kinywa chako? Aliwaambia, uhibbu an asma'ahu min khairi, nami napendelea niisikie inavyotoka kwa mwenzangu asiyekuwa mimi. Hii ni miongoni mwa sababu zinazopelekea mmoja kati yetu anakaa mbele kuwaambia wenziwe, lakini hakuna jambo geni tunaloambizana. Mimi binafsi, kwa mujibu wa khutba nilivyoisikia na anwani yake aliyoitoa khatibu wetu barakallahu fihi wa kathara Allahu amthalahu, anasema kwamba shammir ya akhi wasari fil khairati. Si nimesikia vizuri? Shammir fil khairati, shammir ya akhi, jipinde, pania ndugu yangu, wasari fil khairati, harakisha kuyaendea mbio mambo ya kheri. Ni anwani ambayo ndiyo maisha yenyewe yote yanavyotakiwa kuwa. Kwa muda huu mchache mimi niishi na nyinyi katika neno Ramadhanu shahrul judi wal karam. Ramadhanu shahrul judi wal karami. Ndugu tuliohudhuria, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu mwema na mkarimu sana kuliko yoyote katika wanadamu, ila ukarimu wake zaidi unakuwa maradufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasi tumeelekezwa na dini, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tunatakiwa mtume tumfanye ndiyo kigezo katika mambo yetu, role model wa mambo yetu awe ni Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sehemu ya kuiga mambo yako yote yaige kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shamir ya akhi wasari' fil khairati. Msemaji mmoja mwenye hikma anasema hivi: akhi shammir wala tazal dhakira almaut fanisyanuhu dhalalun mubinun. Sahi, afwan, sahi shammir wala tazal dhakira almaut fanisyanuhu dhalalun mubin. Sahi, ewe ndugu yangu, ewe jamaa yangu, ya sahibi, ewe jamaa yangu, shammir, jipinde, pania. Tashmir wanaweza kuijua vizuri walioishi vijijini kama mimi. Nyie mliokulia mjini wengine inaweza mkashindwa kuielewa. Ukitaka kupita njia yenye majani, makokwa, nyasi, halafu asubuhi kipindi njia ile ina umande, ile kanzu yako unafanyaje? Vile unavyokuda hivi, ile ndio tashmir. Au ukitaka kufanya kazi ngumu, unakunda kanzu yako unaifunga, ile ndio tashmir. Shamir, jipinde katika mambo ya kheri. Sahi, ewe jamaa yangu, shamir, jipinde katika mambo ya kheri. Wala tazal dhakira almauti, na usiache kuwa unakumbuka sana habari za kufa. Fanisyanuhu, kwani kusahau jambo la kifo, dhalalun mubin, ni upotovu wa wazi wazi. Khatibu anatutaka, anatuambia tujipinde na tuharakishie mambo ya kheri. Shamir ya akhi wasari' fil khairati. Ndugu Waislamu, kukimbilia mambo ya kheri ndio muongozo wa Uislamu. Fastabiqul khairati wasari'u ila maghfira na mengineyo. Uislamu unawataka watu wanaposikia kuna jambo la kheri waliendee mbio, walikimbilie, wasiwe nyuma katika hilo. Mifano hai, Imam hapa ametutangazia kwamba kutakuwa na mkesha wa Lailatul Qadri. Si nimesikia vizuri eh? Naam. Hii haina maana kwamba unakatazwa kukesha nyumbani kwako, ila uzoefu ulivyo, ukikaa nyumbani wewe utasinzia, bali utalala. Lakini ukiwa pamoja na wenzio lazima utakuwa ule usingizi unakukimbia. Hilo jambo ni la kheri, kwenda kuitafuta Lailatul Qadri ambaye ni khairun min alfi shahrin. Wewe unaposikia jambo kama hilo likimbilie, wasari' fil khairat, kimbilia mambo ya kheri. Unangoja uarifiwe katika mkesha wa Lailatul Qadri? Mimi sikuarifiwa. Kwani umesikia anatoa mwanawe mtu hapa? Ili jambo la kheri kimbilia wewe, usingoje mtu akualike, haendi pale kutoa mwanawe. Wasari' fil khairati. Ramadhanu shahru ljudi wal karam. Ndugu Waislamu, kuna familia leo katika mji huu wa Dar es Salaam, acha mingine, hazijui futari zinapata wapi jioni. Ramadhanu shahru ljudi wal karam. Ramadhani mwezi wa ukarimu, mwezi unaowataka watu wawe wema na wakarimu. Ule ukarimu tunaooneshana misikitini wakati wa sala, umenunua tende zako kipaketi kile sijui shilingi 300 sijui 500 na tende tatu nne, huko tayari kula peke yako zile, lazima utoe moja umpe mwenzako na nyingine ufuturu wewe. Ule ukarimu ule unatakiwa uenee katika maeneo yote. Ramadhanu shahrul judi wal karam. Mwenzako anapata tabu, hajui watoto watafuturu nini, nawe unajua hilo kwamba yule anasumbuka na hilo. Nyumbani kwako una tende kilo 5, una tambi kilo 20, maharage kilo 30, jirani yako hajui atafuturu nini. Na ule ungwana wa Dar es Salaam umeondoka leo. Dar es Salaam ya zamani, zamani kidogo, sio sana, Ilikuwa mtu hali chakula cha iftar nyumbani kwake ndani, kilikuwa kinatolewa barazani ili wapita njia, jirani asiyekuwa na kitu, watu walikuwa wanakuja kupata futari pamoja. Leo yale hayapo. Mtu mmoja niliongea naye aliniambia hivi, unajua kuna watu walikuja hapa walikuwa wanatakiwa waendelee kuwa wapangaji, lakini tulipowauzia majumba yetu tuna matatizo haya yameanza. Wale walitakiwa kubaki vile vile wapangaji tu kila siku, lakini tulipoamua kwamba bwana wewe ngoja kata sehemu hii, jenga na wewe hapa, tatizo ndio lilipoanza. Kajenga pale na yule kajenga pale, kajenga pale, wewe unatoa futari, yeye anakushangaa. Hatimaye mtaa mzima wewe umebaki peke yako, waliobaki wote wamehama. Hili limetuondolea ule ustaarabu wa Dar es Salaam. Kulikuwa hakuna mtu Dar es Salaam hii eti anapata tabu ya iftar. Alikuwa angeweza kupata tabu daku huko na mengineyo, lakini iftari kwanza, ukikosa kula unaonekana sio muungwana. We mtu gani? Kwako Mbagala, magharibi imekukuta Tandika, halafu eti usiende kufutari mpaka ufike nyumbani kwako. We mtu wa aina gani? Lakini kwa kuondoka yale, sasa hivi Dar es Salaam imekuwa ni mji wa ajabu. Sasa Ramadhani inavyotaka yale ndio yalikuwa maisha ya Ramadhani. Ramadhanu shahrul judi wal karam, Ramadhani ni mwezi wa ukarimu, mwezi wa wema. Ndugu Waislamu, ndani ya Uislamu tunahimizwa sana watu kutendeana yaliyo mazuri nje ya Ramadhani. Lile likifanyika ndani ya Ramadhani, ujira wake unakuwa adhaafan mudhaafa, maradufu ya vile tulivyokuwa tunayapata kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kama nduguyo ulikuwa ukimtendea jema unalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jema moja. Katika huu mwezi wa Ramadhani ukimtendea nduguyo jema moja unalipwa mara 10 mfano wake. Ndio maana tumeiita Ramadhanu shahru aljudi wal karam, wema kwetu sisi tufanyiane, na Allah tabaraka wa taala naye anatufanyia yaliyokuwa mema. Sisi wenyewe tufanyiane ukarimu, na Allah tabaraka wa taala naye atatufanyia ukarimu. Ndugu Waislamu, kama tadinu tudanu, kama unavyotenda nawe ndivyo utakavyotendewa. Kama unavyokuwa na desturi ya kuwapa wenzio, na yeye ndio Allah atakupa. Na wewe ukiwa na desturi ya kutokutoa mkono wako kuwapa wenzio, na Allah na yeye pia hatokupa. Allah tabaraka wa taala katika jumla ya maneno aliyetuambia, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Aya ilianzia mbali, inaanzia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Wabtaghi, jiandalie, tafuta, fima, katika kile ambacho ataka Allahu, Allah alichokuruzuku, jiandalie ad-dara al-akhirah, maisha ya siku ya Kiyama. Kufa kupo, lazima tufe, alafu hakuna ahadi. Aya imamu alikuwa anazisoma wakati anatuswalisha ilikuwa ndio hivyo, hata ukikimbia kifo kinakukuta tu. Na almauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, kifo mnachokikimbia mtakutana nacho. Kwa kuwa utakutana na kifo, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, jiandalie katika hicho alichokuruzuku Mwenyezi Mungu, jiandalie maisha ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Inawezekana Allah amekuruzuku pesa hizo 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 pesa zako, jiandalie maisha ya akhira, lakini usisahau nafasi yako ya hapa duniani. Wenye pesa duniani wanaishi vipi? Na wewe ishi hivyo.
Usiishi maisha ya umaskini wakati una pesa, Allah hapendi. Wewe una pesa alafu tembelea baskeli Dar es Salaam hii, inakuwaje? Mazoezi au? Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako ya hapa duniani. Kama wewe una elimu, kwa hiyo elimu aliyokupa Mungu hiyo hiyo waelekeze wenzio mema. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, kwa hiyo elimu aliyokupa Mungu jiandalie maisha yako ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako ya hapa duniani. Wenye elimu duniani wanaishi vipi? Na wewe ishi kama wanavyoishi wenye elimu. Kama na wewe pamoja na elimu uliyokuwa nayo, lakini bado unabaki kama tairi ya nyuma, unangoja uburuzwe, inapopita tairi ya mbele na wewe hapo hapo. Hapana, hayo sio maisha ya Uislamu. Inawezekana Allah amekupa uongozi ngazi ya shina, mjumbe, ngazi ya mtaa, mwenyekiti, ngazi ya kata, diwani, ngazi ya jimbo, mbunge na mengineyo, imamu wa msikiti, mwalimu wa madrasa, vyote hivyo ni vyeo. Allah akikupa cheo, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dahra al-akhirah, jiandalie kwa hicho cheo alichokupa Mungu, jiandalie maisha ya akhira. Wabunge wanaishi vipi na wewe ishi hivyo? Madiwani wanaishi vipi na wewe ishi hivyo? Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako ya dunia. Walimu, mashekhe wanaishi vipi na wewe ishi hivyo, kama na wewe shekhe. Walimu wa madrasa wanaishi vipi na wewe ishi hivyo? Usiishi wanavyotaka wazazi, ishi wanavyotakiwa kuishi walimu. Wanavyotaka wazazi, wewe uwe mtu mmoja dhalili, ndio wanavyotaka wazazi vile. Ndio maana hiyo hiyo ada ya shilingi 300 kwa wiki, lakini hawatoi. Wakati mwanawe kila siku akienda kule madrasa anampa na 500 ya kutumia kwa siku. Mwalimu kwa wiki 300 na haitoki. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mbele ndio pale wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Allah hiyo aliyokupa wewe, nafasi aliyokupa wewe ni ihsani imetoka kwake. Kama ilikuwa ni ngazi ya kisiasa, mlianza kampeni watu wengi nyinyi, lakini wenzio wakaanguka njiani, hatimaye wewe ukafika hapo ulipofika kwa ihsani yake Mwenyezi Mungu. Na wewe kwa kuwa Mungu kwa ihsani yake amekupa nafasi hiyo, cheo chako hicho, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Kama wewe una pesa, ulianza biashara na wenzio, karanga wote umepanda, mayai ya kuchemsha wote, mayai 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 mpo wote, umepanda, mara sijui pale umefungua banda la chipsi na wenzio, halafu wenzio umewaacha pale pale, wewe leo umekuwa milionea. Hiyo ni ihsani kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa Mungu amekupa kwa ihsani yake, na wewe wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, wafanyie watu wema kama wewe Allah alivyokufanyia wema. Sio labda wewe ndio bingwa sana wa economy, mtaalamu sana wa uchumi, ndio maana umepanda kibiashara umefika huko. Allah amekupa kwa ihsani yake. Kwa kuwa Allah akakupa na wewe, huu ni mwezi wa Ramadhani. Ramadhanu shahrul judi wal karam. Wafanyie wenzio wema, wafanyie wenzio ukarimu kwa hiyo pesa aliyokuruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe mwalimu, wewe shekhe, wewe imamu, hicho ulichopewa ulianza na wenzio kusoma, lakini wenzio akaishia Abu Taufi, mwingine kaishia Wailul. Wewe Allah amekuwezesha umefika ulipofika kwa ihsani yake, na wewe kwa hiyo taaluma aliyokupa Mungu, na wewe ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Sio shekhe, hivi bwana, mtu kama hapa kwenye mguu wake maji hayakufika alafu kakumbuka ashamaliza kuswali, sasa inakuwaje? Kila siku tunasema wewe usikii. Fanya kwa ihsani, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Huu mwezi watu wengi wanahama kutoka mitaani wanaingia misikitini kuja kuswali. Tunatakiwa tuishi nao kwa wema na ukarimu wale, ili wasije wakatoka wakarudi tena vijiweni. Sio tena mtu kaingia msikitini alafu unamwangalia unasema, na wewe siku hizi unasali. Ama kweli shetani akizeeka sana anageuka malaika.
Shetani shetani na malaika malaika. Hakuna wewe yule kuingia, fungua kifua chako, mpokee bi sadri rahibi, sadrin rahib, kwa kifua kikunjufu, ili aweze kudumu hapa tulipo. Mfanyie ihsani, aone Uislamu ni dini nzuri, aone kumbe huku ukifika unapokelewa. Huu ni mwezi wa Ramadhani, wenzetu wanakuja. Ramadhanu shahrul judi wal karam, mwezi wa wema, tufanyiane yaliyo mazuri na ukarimu, tutendeane yaliyokuwa mazuri ili wenzetu wasihame. Sio unamuona mtu amekuja ambaye, jamani, wekeni vizuri viatu vyenu, imamu kabla ya stau ikama imemalizika, bwana, viatu vyenu wekeni vizuri, naona sura ngeni nyingi humu. Da kwako msikiti huu. Ramadhanu shahrul judi wal karam, ndio maana wale unawaona wametoka huko wanakuja huku kwao kwenye mema, kwenye ukarimu. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ard, usieneze ufisadi duniani kwa cheo ulichopewa, unachukua watu unarundika polisi tu. Wala tabghi alfasada fil ard. Kwa hiyo taaluma uliopewa unawachorea chorea watu tu madudu ya ajabu ajabu, wanakuwa majumbani hawalali. Wala tabghi alfasada fil ardhi. Unajua nikichukua hii nikichanganya na kitu fulani nikiandika nikipeleka pale mlangoni kwake usiku halali yule, unamtengenezea. Wala tabghi alfasada fil ardi, msieneze ufisadi duniani. Kiongozi wewe wa mtaa, baki kiongozi wa mtaa, fanya ihsani, usilete majanga. Viwanja vya watu space, open space unauza tu. Mtu kiwanja chake hichi, wewe unatengeneza hati za ovyo ovyo unauza tu. Wala tabghi alfasada fil ardi, msieneze ufisadi ardhini. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Allah hawapendi mafisadi. Inna Allaha, kwa hakika Allah Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, la yuhibbu almufsidin, hawapendi mafisadi. Mwezi huu wa Ramadhani ndio utupelekee sasa tuonyane shahrul judi, Tuelekezane shahrul judi. Kama kuna mtu anabaya, ndio muda wa kuacha huu mwezi wa Ramadhani. Kama ulivyoacha yale mabaya mengine, na hilo azimia kuliacha, Allah atakuongoza. Mwezi huu wa Ramadhani nyoyo zetu zinakuwa hivi unavyoziona hivi, kama vile Abu Bakar Siddiqi, ziendelee hivyo, sio ikiisha Ramadhani tunakuwa kama Abu Lahabi. Tubakie hapo, tutendeane mema, tutendeane ihsani, tufanyiane ukarimu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani unahitaji hivyo, unahitaji watu kufanyiana mema na ukarimu. Ramadhanu shahrul judi wal karami. Na wewe ulio nje, sio tulivyokukaribisha humu tena, ukifika ndio upige kweli changa la macho. Ukifika tulia tena, si umeacha umeamua kurudi, au ulikuja kwa ajili ya kufuata kunuia tu? Baada ya Isha kuna kunuizwa, nawaitu nawaitu sauma ghadi sauma ghadi, Sheikh Ramadhan, Sheikh Ramadhan. Ndio kilichokuleta hicho tu. Kama si kama kweli ulikuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mbona unaiba viatu vya watu sasa? Tuhurumie basi viatu vyetu kuondoka pekupeku nyumbani, kama sisi tulivyokuhurumia tukakukaribisha humu msikitini. Ramadhani hii ni shahrul judi wal karami, tutendeane yaliyo mazuri, tuelekezane yaliyo mema, tufanyiane yaliyoridhisha. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumeelewa maana ya kauli ya Mwenyezi Mungu, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefardhishiwa kufunga kama walivyofardhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo nini? Ili muweze kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu ni kuishi katika taratibu anazozipenda Mwenyezi Mungu na kuziridhia. An yajidaka Allahu haithu amaraka wa yufqidaka haithu nahaka, ndio ucha Mungu. Ukiwa mcha Mungu inatokea nini? Allah anatutaka tufunge ili tuwe wacha Mungu. Tukiwa wacha Mungu ndio nini? Inna lilmuttaqina mafazan, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati naim. Wacha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Mola wao wanastahiki kupata pepo ya neema, jannati naim. Wacha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu wanakuwa ndio watu waliofanikiwa, waliofaulu. Inna lilmuttaqina mafazan. Ili tukafanikiwe siku ya Kiyama, tunatakiwa tuishi maisha ya uchamungu, na maisha ya uchamungu tusifanyiane ukatili, tuelekezane yaliyo mazuri, tutendeane yaliyo mazuri.
Ndani yake ukarimu ili tuweze kufanikiwa. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, kama mnavyoona mvua inateremka, na hiyo ndio neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa na tamaduni baada ya shekhe kuzungumza kwa kuzingatia ugeni wa baadhi ya watu, tunakuwa na tabia ya kutoa fursa ya maswali. Tokea mwezi mosi tumekuwa na Sheikh Hamisi bin Muhammad bin Ali Mwidimi hapa asubuhi, tukishazungumza kiasi cha dakika 10 mpaka 15, tunakuwa na utaratibu wa maswali, kwa sababu si kila jambo tunalijua. Sasa pamoja na hali hii ya mvua, bahati nzuri wazungu wametusaidia kipaza sauti, kitu ambacho kinachokuza sauti. Tutoe fursa ya maswali kwa ajili ya kupata kunufaika na kupata ilmu kulingana na yale ambayo shekhe hapa ameyazungumza. Na mara nyingi akina mama huwa tunawanyima fursa hii ya maswali, lakini kama kuna karatasi na peni huko, naweza mkapenyeza kwa mzee Mwigio hapo, likaletwa huko kwa shekhe akalijibu. Angalizo, sio anatoa fatwa, maana kuna kutoa fatwa na kuna kujibu maswali. Fatwa ni kazi ya mufti, maswali anayajibu mtaalamu. Fatwa ni kazi ya mufti, maswali anayajibu mtaalamu, kwa sababu fasalu ahla dhikri, wataalamu ndio wanaoulizwa na wao wanatakiwa wajibu. Kwa hiyo nianze upande huu, ashabul yamin, kuliani kwangu, kama kuna mtu anaswali ima katika maudhui aliyoizungumza shekhe au jambo linalohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tumefungua mlango huo kwa ajili ya kuendelea kunufaika, ongezea kuendelea kupata thawabu za itikafu. Naam, upande huu. Naam shekhe, sogea huku mbele bwana, maana kuna mpe maike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Swali langu nauliza kwamba kwa mwezi huu wa Ramadhani na kwa wale watu ambao ni wanandoa, inaweza ikatokea wamefanya jambo la ndoa, alafu ikafika muda ule ni muda wa kufikia mwisho mwisho ule wa suhur, alafu ikawa sasa bado wapo katika tendo hilo, alafu mwingine akawa yupo juu ya mwenzie, alafu na hali ya kuwa kile kitendo bado kilikuwepo. Sasa hukumu yao ni nini watu kama hao?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadhani kuna sehemu moja anakusudia na ikafika wakati wa alfajiri na wala sio wakati wa kula daku. Nadhani hivyo unakusudia kwa sababu nasema hawajafika wakati wa sahur. Nadhani anakusudia wakati wa alfajiri umeingia. Hawa watu wakazi wa mijini, wakazi wa vijijini, kama watakuwa wakazi wa vijijini, maana kunawezekana taaluma inachelewa kuwafika watu huko waliko, wale wana hukumu inayojitegemea. Lakini wakazi wa miji hii na uwingi wa wataalamu waliopo katika miji hii, kuwa mpaka leo mtu bado hajui kwamba likikukuta jambo hilo asubuhi alfajiri imeshachomoza, unakuwa tena funga huna, hiyo inakuwa ngumu. Lakini kwa ufupi, kama huyo mtu anajua Kwamba jambo lile haruhusiwi baada tului lfajiri sadiqi, halafu yeye ikamkuta alfajiri bado yupo katika jambo lake hilo, basi atajizuia siku hiyo, sio ale mchana eh? Atajizuia siku yake hiyo mchana kutwa, lakini baada ya mwezi wa Ramadhani atailipa siku yake hiyo. Narudia tena, kama huyo mtu hajui, kama huyo mtu hajui witiri, kama huyo mtu hajui kwamba jambo hilo linafunguza, likamkuta, sio ndo anaanza, kaanza huko, likamkuta ndio anamalizia tuluu lfajiri, basi insha Allah atajizuia huyo. Lakini kwa Dar es Salaam hii na miji inayofanana na Dar es Salaam, huyo mtu atatoa kafaratul udhma, kwa sababu kakutana na mwenziwe wakati ambao tunaita nahara Ramadhani. Mtu aliyekutana na mwenziwe mchana wa mwezi wa Ramadhani, hukumu yake ni alkafaratul udhma. Kafaratul udhma ndio nini hiyo? Ya kwanza atatakiwa itqu raqaba, aache huru mtumwa, hawezi kumpata. Lingine la pili atatakiwa itaamu 60 miskina, alishe maskini 60. Hali yake inawezekana tata Hana cha kuwalisha maskini 60, basi afunge miezi miwili mfululizo. Akifungulia siku moja kafuta yale yote, anaanza tena, kafunga siku 60, lakini akifunga mpaka siku ya 57, ya 58 akafungulia, tumefuta, tunaanza moja, ili dini isije kuchezewa. Lengo dini isije kuchezewa. Tunachozungumza miongoni mwa vitu vinavyofungulisha nini pia na mtu huyo kukutana na mkewe. Lakini hilo kama kalifanya kwa makusudi, hali ya kuwa anajijua hivyo, basi maana ya maneno hayo, huyo mtu atakuwa tayari ameingia katika makosa, atalipa ile siku moja, kisha atafunga siku 60 mfululizo, ikiwa ni adhabu ya lile jambo lake alilolifanya. Ile siku 60 adhabu. Kwa hiyo moja kwanza afanyeje? Alipe, hii kalipa ile Ramadhani yake, halafu anafunga siku 60 zikiwa adhabu ya lile jambo alilolifanya, ili asitokee mwingine na yeye akasubiri saa 2:30 naye akaendelea. Huyu anasema sije nikosa alfajiri, huyu atasubiri saa 2:30, na mwingine akirudi kazini. Sasa ili tusifike huko, na huyu pia na yeye ataingia katika kafaratul udhma. Nini? Saddan lidharai, sababu tukisema kaanza usiku mpaka alfajiri imemkuta, hiyo tutakuwa wengine watakuwa wanachezea hii dini. Kwa hiyo bora huyu aingie katika kafaratul udhma, iwe hii ni fundisho kwa wengine.